Habari, mnaona kitu hichi? Huyu ni DJI Mavic Air. Yani kwa namna nyingine ni drone, yani kamera ambayo inapaa angani na kuweza kuchukua picha ambazo zinatembea, yani kwa maana ya video. So tunaweza tukaitambulisha hapa kwa namna moja au namna nyingine. Mtaweza kuona ni haijafunguliwa, ni mpya kabisa kutoka jijini Istanbul nchini Uturuki. Kwa wenye mahitaji zaidi wanaweza kuwasiliana na mimi Kham Salim katika Instagram ya Kham Salim, nitaweka hapo chini zitakuwa zinapita, na pia Facebook na YouTube channel na vitu vingine. So tunaweza kufungua sasa hivi tutaona ndani zote kuna nini. Shika mkono. Niko nimesahau hapa, niko na photographer maarufu sana Zanzibar, ni Fast Boy anajiita mwenyewe. Naam, hichi ndio kitu. Hii ni DJI Mavic Air. Hatuna nini kiwembe. She vipi, unahisi nini?
Eh?
Unahisi nini?
Nini? Kitu kizuri hicho, wewe vipi?
Sasa. Naam, nafungua kama kawaida. Sasa vitu vinavyotoka ndani. Kwanza kabisa kama unavyofahamu unatoka mkoba, yani bag. So bag inatoka kubebea, hii unaweza kuweka begani au ukashika mkononi na vitu vingine. Ndani ya begi kuna nini? Ndani ya begi kuna vipeperushi na vitu vingine. Ndani ya bag tunaweza kukuta kuna box hii hapa. Ndani ya box kuna kitu gani? Ndani ya box tunaweza tukakuta kwamba kuna USB charger, USB wire ambayo ni kuconnect drone kwenda kwenye computer. Alafu kuna hii hapa pia connect ya charger, yani betri ya charger ya DJI. Halafu ndani yake kuna zile Kiswahili wanahitaji mbawa, propeller, mbawa zile za kufunga na kuweza kupaa.
Kama propeller zile.
Kuna nne na hizi hapa nne, kwa hiyo ziko nane. Lakini ndani pia kibox hiki kuna waya ambazo zina connect baina ya remote na DJI Mavic, yani remote na simu, pardon. Remote na simu kwa ajili ya kuweza kuview kwenye screen wakati una fly. So hivi vitu ambavyo viko kwenye kibox. Na chini kumeanguka kitu hapo. Hivi pia ni vitu ambavyo unaweza ukatumia kufunga, ni nati za kufungia kwenye remote. Manake remote wakati unaikunja kuna ile mikono ya kushikia na zile antena. So wakati ukikunja ili kuwe kuna nini unaweza ukafungua na ikakunjika kwa wepesi. Lakini ukiwa unataka kuna mkoba ambazo kama nini antena hazijafunga inaweza ikavunjika na vitu vingine. So wamefikiria vizuri sana. Na kuna chip hapa tunaweza tukaiona. So hivi vitu ambavyo vipo kwenye kibox. Na ndani ya mkoba pia kunatoka remote, ambao remote tuliozungumza pale, nati ambazo unafungia pale ndo kitu hichi hapa kama mnavyoweza kuziona. Unafungua antena namna hii zinapanda juu, na baada ya kufungua hapa ukishafungua hichi sasa ndio unaweza kuconnect namna ya unafungua mikono, au sio? Unaweza ukafungua sasa kwa ajili ya kuchomeka simu yako hapa au hata device nyingine yote ambayo unachomeka hapa, then una connect hapa na waya, then ukiwa una fly wakati huku unaangalia hapo kwenye screen. Hii ndio remote yenyewe ya DJI Mavic Air. So
Betri.
naam, hapa tunaanza sasa kuona mtambo wa betri.
Hii adapter.
Hii ni betri na hii ni adapter ya kuweza kuconnect kuna charge, yani connect kutoka kwenye umeme kwenda kwenye batteries.
Hii adapter. Hii ni betri yenyewe.
Betri hii ndio betri yenyewe, ambapo betri wakati unaicharge kuna usimamishaji hapa ambao kuna kiunganishi kiko huku.
Mbili.
Betri ziko mbili, yani mbili maana yake nini? Hizi ni external, yani kwa mujibu wa tulivyonunua tuliambiwa kuna ina betri tatu jumla. Kwa hiyo betri mbili ni external na betri moja ambayo iko tayari ndani ya mwili wa DJI Mavic Air.
So hii ni connector ya charger na vitu vingine. So kuna betri mbili na kuna waya ya charger of course uconnect kuna umeme afu una connect na adapter ambayo tumeionyesha hii hapa.
Na hii ni wire charger basi.
So unaweza ukaona kwamba hapa kuna vitundu viwili, una connect hapa then unaweka kuna umeme na huku unaweka kuna connector ya charger ambayo iko huku, then una charge betri zako kama kawaida.
Hapo utakuwa umemaliza.
So unaweza ukaruka kwa betri moja, lakini pia betri nyingine zikiwa ziko zimetulia pembeni. Unakuja sasa haka kamkoba haka. Haka kamkoba ukikaona njiani usikaache. Umeona? Kwanza ni DJI, yani ni logo. So humu ndio alimo mnyama mwenyewe, yani pipa lenyewe ndio limo humu. Nafungua taratibu sana, manake ni kama yai. Unafungua, ukishafungua hapo ndo unamuona mnyama mwenyewe amelala. Yani kwa mwili ulivyo tunasema amelala kichali. Katika uwekwaji wake anawekwa chali. Yani huu ndo mgongo. Kwa hiyo analalia mgongo. Na huu ndio kama ni tumbo. Kwa hiyo wakati anapaa, anapaa namna hii. Lakini wakati analala unamweka unampaka kwenye begi analala namna hii. So hii ndio ni mwili wa DJI Mavic Air.
Na vile vile inachukua mpaka 4K video yake.
Kwa mfano tuje katika sifa ambazo za kusifia DJI Mavic Air. Inachukua picha za kawaida ni megapixel 12, na kwa hiyo ukiwa angani unaweza kupiga, unachukua video, ni kwa ajili ya video drones, lakini kwa wale ambao wameona mandhari mazuri unaweza ukapiga picha pia. So ni megapixel 12 ni zinatosha kabisa na picha zinakuwa safi na nzuri kabisa. So unaweza kuwa photographer wa drone kwa kutumia drone, au ukawa pia photographer kwa kutumia kamera za kawaida kama anavyofanya First Boy hapa. Lakini kwa hii ni kwa ajili ya production za videos na masuala mazima kama hayo. So inasemaje? Imefungwa fungwa kila mahali, yani kuna plastiki, kuna uga imefungwa. So ukitaka kuifungua inabidi sasa utoe hizi bandage. Fungua vidude kwanza na huku kiko kimoja. Ali naona unacheka.
Mnyama huyo.
Mnyama usio?
Yeah.
Unabidi unafungua taratibu sana, manake hizi mbawa hazitaki purukushani yani. Mbona afunguki wewe? Shirika vunja. Ngoja kwanza. Hii sio kutumia nguvu tu. Aha. Hapo sawa. Kwa wakati unafungua zile za mbele unainua tu hivi, lakini wakati unafungua hizi nini za nyuma inabidi unapeleka chini kwanza, alafu then ndo inakunjuka yenyewe namna hii na inakuwa kitu kama hichi hapa. So hapa mwamba pipa liko tayari kwa ajili ya kupaa kama mnaweza kuliona. Hii ndio DJI Mavic Air. So yeah. Na vitu ambavyo unaweza ukaisifia DJI manake ni drone ambazo zina ubora wa hali ya juu. Hakuna kampuni nyingine ambayo imeweza kuipiku DJI mpaka sasa hivi katika drones. Kuna Phantom lakini anajaribu anajaribu lakini bado hajaweza kufikia
DJI.
quality na ubora wa DJI. Umeona? Manake DJI ni hatari sana katika vitu hivi hapa. Ana sensor nne. Sensor maana yake ni kuhisi, ana vihisishi vinne. Ana kamera ndogo mbili, achilia na kamera kuu ya kuchukulia video ambayo ni hii hapa imezibwa bado, lakini ukifungua utaiona. Ana sensor mbili, ana kamera ndogo mbili nyuma, ni mbili na mbele anazo mbili. Hizi ni kwa ajili gani? Hizi ni kwa ajili, kwa mfano anapaa, ameona mti, ameona mlima, jiwe, ameona kitu ambacho ni hatarishi katika mwili wake, basi anaweza kuambaa, anaweza akakupa taarifa, akakuletea ishara nyekundu, then wewe ukairudisha nyuma au ukaiondosha katika hatari ile, au yeye mwenyewe hata kama hujarudisha anaweza akajiondosha pale. So ni tunasema ni sensor akili, yani akili ya kutengenezwa.
Intelligent sensor.
Yeah, ni akili ya kutengenezwa kama hivyo, sawa. So huyu ndio mnyama mwenyewe, na kwa jinsi ninavyoona ni mzito, anaweza kafika gram si chini ya gram 500 tuseme, si chini ya gram 500. So ni nusu kilo yani kwa Waswahili ambavyo mnaweza mkafahamu. So Kufungua kamera mbele kuna vidude hapa, inabidi unafanya kama unafungua mlango hapa. So hapa tena ndio unaweza ukatoa kamera yetu ambao unaweza ukaiona iko hapo ndani imetulia vizuri sana, au sio? Mnyama ndo huyu hapa kama mnavyomuona yuko tayari, na kamera yetu ina gimbal. Gimbal maana yake nini? Ni kwa ajili ya kuzuia mtikisiko. Yani wakati unachukua picha inakuwa very smooth. Yani huhisi kama ule mtikisiko nini na nini myumbiko, hapana. Yani una video laini. Ndio maana ya gimbal. So unaona bwana? Yani kuna mtikisiko fulani. Huu mtikisiko uliko hapa unazuia ule mtikisiko wa nini wa kamera.
Yeah.
So
Yani kushake ile kama video kuonekana kwamba ina shake shake.
yeah. So huyu ndo mnyama mwenyewe. Na betri iko ubavuni hapa. Betri iko chini hapa, mwili wa betri uko chini hapa. Manake betri unavyoiona ni hii hapa ambayo ni external. So mwili wake ukiuona kwa hivi kwenye mgongo ni huu hapa. So una attach up, inaenda inakaa hapa na inakuwa ni mwili kabisa imeungana na drone yenyewe. So sio ya kuingiza ndani labda nini, hapana, ni ya kuegesha tu. Wakati wa kufungua kuna button mbili pembeni huku ubavuni, hii hapa na hapa kama unavyoona, na huku pia ipo. So hizi unazirejesha nyuma zote mbili mpaka uone alama nyekundu. Kama hivyo unavyoona alama nyekundu, basi ukimaliza zote na utasikia sauti tap kwamba betri tayari imeshafunguka na unaweza kuitoa, unaichomoa kwa juu na unaileta namna hii unaitoa. So mpaka sasa hivi tumehakiki kwamba DJI Mavic Air ana betri ngapi? Tatu, ambayo ipo kwenye mwili na ambayo external ziko pembeni zinasubiri kwa ajili ya kuruka. So ni vizuri sana, yani kama umeenda kushuti wewe na memory card yako tu yani. So wakati unaiweka, unaanza kuiweka chini kwanza. Unaanza kuiweka chini, unaingiza mwili wa chini, afu unaizamisha, afu unaachia vidude kwanza mpaka virudi vyote rangi nyekundu ifichike yani kwamba ndo tayari ume nini. Lakini ukiwa umeacha hivyo ukikandamiza tu hivi unaweza ukasikia sauti lakini ni vizuri kufunga kwa mkono, yani ukavizuia vile vidude then ukanini, afu baadaye. Sio lazima kukandamiza tu, ukikandamiza siku nyingine unaharibu. Mnyama ndo huyu hapa. Ana chaji hana? Chaji chali babu.
Hamna charge, haja charge.
Wote ikaje na chaji. Yeah. So hii ndio DJI Mavic. Kwa nyuma huku kuna cabin mbili. Yani USB inter. Kuna milango miwili ya kuingiza USB moja na mlango mwingine kwa ajili ya memory card. So memory card vitu vimeisha ndani huko.
Vipo bado vinaendelea.
Maana memory card haipo hapa, huenda imo ndani au unanunua pembeni nje.
Hapa kuna hizi ambazo ni stendi zake za chini
Inaweza kukinga propeller.
za kukinga. No, yapo.
Na kukinga propeller.
No.
So yeah, hii ndio DJI Mavic yetu. Ina taa, ina nini na kila kitu. So stand zake ambazo wakati unataka kuipaki unafungua miguu hii hapa hii. Na huku tayari miguu ya nyuma ipo, na hii amekaa kama fisi, miguu ya mbele mirefu, ya nyuma nini yani. Kwa mfano tuseme ndio huyu hapa kakaa. Kwa hiyo unamuona kwa mbele anakuwa miguu imegusa chini, lakini nyuma mwili wa chini wa mwili wake unakaribia kugusa chini. So hii ndio muweko wa DJI Mavic Air.
No, haina nani memory.
Haina memory.
Yeah.
So memory ni kununua nje. Ni baadhi ya nini ya vipeperushi vya kufundishia nini vitu kadhaa. So there is no yeah.
Hizi catalog.
Yeah. Huyu ndo DJI Mavic Air. Lakini na ninavyojua ana capacity kabla ya kuweka nini memory, yeye mwenyewe ana capacity zaidi ya GB 8.
Ana capacity GB 8 kwenye mwili wake hata bila kuwa na memory. So unaweza ukarekodi kwa GB 8 hizo kama umesahau memory card au huna kwa wakati huu, lakini unaweza ukafanyia kazi. Yani kuwa hauna memory card sio tatizo yani. Yani yeye mwenyewe ana capacity ya kuweza kurekodi na kutunza kwa uwezo wa GB 8. So anaweza kuruka kwa dakika takriban 27, yani nusu saa tuseme. Anaweza kuruka takriban nusu saa dakika 27 bila kutua, yani huko angani tunaenda au ukatulia sehemu hiyo hiyo. Yani unazungumzia nguvu ya betri. Yani nguvu ya betri unaweza kutumia dakika 27 takriban. Zinaweza kuzidi, zinaweza kupungua. Manake ya ukiwa angani inaweza kawa imetulia tu, inachukua kwamba vitu ambavyo vinaendelea chini tu hapa, au kwa inatembea pia masafa, yani kwamba unachukua kitu ambacho kinatembea, au wewe mwenyewe unataka kuchukua vitu maeneo tofauti tofauti, yani sio sehemu moja tu. So itabidi utembee, yani na yenyewe itembee. So itakuwa inatumia nguvu mara mbili, yani kutembea na kujiweka angani. Lakini ikiwa imetulia tu itakuwa inatumia nguvu ya kuwa pale tu angani. Umeona? Chombo hicho.
Maisha.
Ya, begi letu ndo hili, kabegi kazuri tu fresh. Kuna zip nyingine hii hapa.
Huu wa mkanda.
So there's no memory card. So lazima ununue memory card, ambapo memory card ni ya kawaida, lakini iwe na mwili wa kunini wa kuingia hapa, zile ndogo zile.
Yeah.
Tafadhalini na samanini sana. Lakini by the way hii video ni kwa hisani ya photographer maarufu kabisa kutoka Zanzibar, ni anaitwa nani?
First Boy photographer.
Nani? Ngoja tukupe microphone ujisikie mwenyewe. Mambo kamera ni yako sasa.
Yeah, ni First Boy photographer kutokea Zanzibar, na kwamba sasa hivi tunakuja katika njia nyingine ya drones, kwamba tunaweza tukashoot video kwa kutumia drones kama hivi mnaiona ni mpya, na ambayo vile vile tuko katika njia nyingine ya kuboresha kwa na hata wale ambao wanakuja ma producer ambao wanahitaji kufanya kukodi kwa ajili ya drones, kwamba tuna uwezo wa kuweza kuwakodisha pia drones, kwamba kwa kupitia unaweza kunicheck mimi kwa kupitia Instagram page Firstboy, na vile vile unaweza kunicheck kwa kutumia WhatsApp number ni 0777 99 77 777.
Kukodi. So it's available for you guys. Yeah.
Hiyo ndio namba yangu, unaweza kunicheck na kuweza kunipata muda wote, naweza kufanya biashara. Karibuni sana. Nipo na Hams Boy.
Asante sana. Lakini mimi ni Kham Salim. Yaani ukiniita Kham Salim utakuwa umemaliza kabisa yani.
Ya
Lakini kwa jina rasmi ni Khamis Idi Salim. Nimefupisha Khamis imeenda kuna Kham, alafu nikachukua Salim ndio ikawa Kham Salim. Kwa ambao hawajui kirefu cha Kham Salim. Ni street photographer from Istanbul, lakini nikirudi Tanzania nitaendelea pia kuwa photographer, lakini nimebase zaidi katika video production. Ni filmmaker mwenyewe. Kuna baadhi ya short film ambazo nimewahi kufanya, mnaweza mkazicheki kuna YouTube channel ya jina la Kham Salim, lakini pia kuna Instagram page yangu ambazo mnaweza mkaona picha nzuri kabisa kutoka Uturuki na sehemu nyingine ambazo nimewahi kufika, ambazo nimepiga kwa mkono wangu mwenyewe kwa kutumia kamera, kwa kutumia simu, lakini nyingi nitumia kamera yangu. Na ili kuweza kuziona picha hizo, follow Instagram ya Kham Salim kwa jina hilo KHAMSALIM. So Kham Salim. Stay tuned. Pia kuna Facebook page yangu kwa jina hilo la Kham Salim, lakini pia niko likizo Zanzibar.
First Boy.
So nitakuwa na brother wangu hapa ambaye ni First Boy. So mnataka kitu gani kije collaboration na huyu brother, maana yake ni mkali. Please subscribe right now. Don't forget to comment, share and like.
Ciao.
Bye bye.